Okay, bwana, tumezoea kuwaona watu wengi ama masharobalo ama mabarobalo wengi kutokea nchini Kongo wakijipendelea katika swala zima la mavazi, na tumeshuhudia tumewaona wasanii wengi wakiwa vizuri katika swala zima la fashion ama issue nzima ya mavazi kuanzia juu mpaka chini. Sasa tunafahamu hiyo ni issue ambayo wanaipendelea sana wasanii, ambapo wao hutupia macheni ya dhahabu, viatu vya ngozi ya mamba, vitu vya thamani kweli kweli, hereni. Lakini issue hii imeweza kuhamia moja kwa moja mpaka kwenye mpira wa miguu, na hii itakuwa kwa mara ya kwanza katika soka la Tanzania, na mtu pekee ambaye ameweza kuleta issue hii ni mchezaji Enock Inonga, ambapo yeye inasadikika viatu vyake bwana ni vya thamani kuliko viatu vya mtu yoyote katika ligi kuu Tanzania bara ama tuseme kwa Afrika Mashariki, ambapo viatu vyake yeye vina baadhi ya nakshi ambazo vimeweza kunakshiwa na baadhi ya vitu vya thamani ama vitu vya madini ya dhahabu. Enock Inonga amekuwa akitajwa sana katika miongoni mwa wachezaji ambao wanapenda kuvaa vitu vya thamani, vitu kama hereni za dhahabu, cheni za dhahabu na saa za dhahabu. Sasa leo hii nilikuwa nimekusogezea info hii kama mdau wangu wa nguvu. Nipende kukushukuru ambaye usha subscribe channel yetu, lakini kama bado utakuwa huja subscribe, tafadhali subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe. Asante sana, I'm out. Ciao.